Haleluya. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninawasalimu wote katika jina la Yesu. Bishop wangu nakusalimia katika jina la Yesu Baba. Asante. Ninamshukuru Mungu kwa kuniwezesha kuweza kufika mahali hapa na kwa ajili ya kutoa ushuhuda kwa matendo makuu ambayo Mungu amenitendea kwenye haya madhabahu. Kuna mambo kama matatu ambayo Mungu amenitendea na zaidi, lakini nitaeleza haya matatu. Jambo la kwanza, namshukuru Mungu, kabla sijajiunga na madhabahu hii, ilikuwa kule Ngaramtoni. Mungu alinisaidia nilipohudhuria ibada baada ya mshirika wa mahali hapa kunikaribisha. Mungu alinisaidia sana kunifungua kwa kiasi kwenye eneo la mizimu. Nikaona mlango umefunguka, na hata wakati huo nilishuhudia kwa habari ya kijana wangu ambaye sasa hivi yuko chuo, alifaulu kwenda shule, lakini na mimi pia nilipoingia pale niliona nguvu za Mungu za ajabu sana. Kwa hiyo Mungu akanifungua, nikaona mkono wa Mungu. Na baadaye akasema nitakuwa rafiki wa hii huduma ya Vuka Jordan kwa sababu nimemwona Mungu hapa. Sikutaka kujiunga kuacha dini yangu, kutaka kabisa kuacha dini yangu. Na nilikuwa naipenda pia dini yangu. Nikasema nitakuwa rafiki kwa sababu hapa nimemwona Mungu kwa viwango vikubwa sana. Kwa hiyo nikasema nitakuwa rafiki, labda nitapata nafasi nitaongea na askofu. Hivyo nilijisemea ndani ya moyo wangu bila mtu yeyote kujua. Baadaye, baada ule mlango kufunguka, nilikuwa na huduma za kutoka. Mimi ni mchungaji, kwa hiyo nilikuwa na huduma za kutoka, naenda kufundisha semina mahali. Kwa hiyo kila nikienda kufanya semina na Mungu anaonekana baada ya hapo. Maana kabla ya hapo huduma ilikuwa ngumu sana. Bwana Yesu atusaidie sana kanisa. Huduma ilikuwa ngumu sana, sana, sana. Nilikuwa, yani labda niseme, nitasema kwa sababu najisemea mimi. Nilikuwa mtumishi ambaye mtumishi mjinga wakati huo. Acha niseme kwa sababu najisemea mimi, simsemei mtu. Alafu nitakwambia ujinga wangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Nilikuwa mtumishi mjinga kwa sababu gani? Nilikuwa sielewi neno. Kwa hiyo nilikuwa ni mchungaji wa maandiko. Kwa hiyo wakati huo Mungu akanisaidia kuanzia hapo. Nikaanza kuelewa baada ya kupata mafundisho ya madhabahu hii ya Vuka Jordan na Mungu kumtumia mtumishi wake, nikaanza kuelewa. Ngoja sasa nitakwambia ujinga wangu uko wapi. Maana inawezekana kuna watu pia wako kama mimi lakini bado hawajatoka. Mungu awasaidie waweze kutoka. Ujinga wangu ulikuwa hivi. Nilifikiri Mungu anafananishwa na vitu. Niliingia kwenye kumtumikia Mungu kupitia vitu. Nimemtumikia Mungu kwa kutegemea mafuta. Sasa nikakuta askofu anahubiri, anasema kwamba kutumia mafuta ni uganga na uchawi. Nikasema hey. Kumbe. Lakini sikuamini, nikasema labda ni huduma yake tu bana. Labda yeye Mungu hajampa hiyo. Labda mbona naona sina shida. Sasa yuko mshirika mahali hapa ambaye tulikuwa tumetoka pia dini moja. Yeye akawa yuko hapa. Ananionea sana huruma maana tulikuwa waombaji kwenye ile dini. Mimi siwezi kumtaja maana askofu ameshasema kwamba usitaje. Kwa hiyo akaniambia mtumishi, twende kuna baba mzuri. Ndio nikaja, ndio nikaona hayo. Lakini baada ya hapo akaniambia twende kwa nabii Lucky. Tukaenda kwa Lucky. Wakati huo bado niko kwenye mafuta. Natumia mafuta, natumia chumvi na kupiga na upako wa chumvi, upako wa mafuta. Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo huo ndio ulikuwa ujinga wangu na ulikuwa ujinga. Lakini sasa hivi sio mjinga. Nimefundishwa, nimepata akili. Tukaenda kwa Lucky. Nashukuru huyo mshirika, hata juzi yeye ameshuhudia hapa, nimeona kwenye mtandao ameshuhudia hapa. Yaani alinisaidia sana. Hata wakati mwingine kule kanisani yale maroho yanapolipuka kule kanisani wanasema, nani alikuunganisha na Sumbe? Nani alikupeleka madhabahu ya Vuka Jordan?
Nikasema hamtamuweza hata kama iweje, maana yuko kwenye madhabahu yenye ulinzi. Tukafika kwa Lucky. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, tunashukuru, namshukuru sana Mungu kwa sababu ya Mungu kutupa baba ambaye Mungu anamtumia sana. Lakini pia kwa ajili ya watumishi ambao wako nyuma yake. Ni watumishi ambao Mungu amewachagua na ni watumishi wa Mungu kweli. Nabii Lucky ni mnyenyekevu sana. Akasema kama ni mchungaji atangulie ndani. Kulikuwa na watu wengi pale. Nikatangulia ndani. Akamwomba Mungu. Alipomwomba Mungu, akasema, yani Mungu akasema. Sasa nikashangaa. Maana anasema mtumishi wangu, nilikuita lakini umejichanganya. Nikasema nimejichanganya. Baadaye nikawa najiuliza, lakini sijakataa kwa pale. Nikaondoka shingo pale, nikasema hivi nimejichanganyaje mimi Marceli? Mbona namtumikia Mungu napiga watu upako wa mafuta? Hivi nimechanganyaje mimi? Sijaelewa. Nabii Lucky, naomba unisamee maana sikuwa nimeelewa. Nikatoka pale. Lakini sijamsema vibaya na sikuzungumza vibaya. Nikaondoka nimenyoea. Nimeambiwa nimejichanganya. Sasa hata sijaingia kwenye maombi maana nilikuwa nawaza. Ile mawazo Mungu akaona. Mungu akaona yale mawazo. Mungu akanifungua na nikaanza vizuri. Baadaye nikawa nimeenda kufanya huduma mahali. Baada ya kupata haya mafuta hapa, lakini sijajiunga. Nikapata mafuta ya hapa kwa ajili ya kuombewa pia na kwa ajili ya mafundisho, lakini sikutaka kujiunga. Nikawa naenda kufanya huduma. Kwa kweli nikienda kufanya huduma Mungu anaonekana. Lakini sasa mbaya zaidi, kisasi kinachonifuatilia sio cha kawaida. Nikakumbuka Mungu alivyoniita. Nikaingia kwenye maombi ya siku 7. Nikamwambia Mungu, si uliniita? Nimekosea wapi? Labda madhabahu ninayotumika hayataweza kunifikisha kwenye hatima. Labda haya yanaweza kunifikisha. Hebu Mungu naomba unisaidie. Hebu sasa nimechoka, maana nimehangaika. Kila ninapopambana na huduma naona sasa ninataka kurudi kule nyuma ambako huduma inakuaga ngumu. Baada ya hapo, baada ya maombi ya siku 7, kwanza Mungu akanionyesha. Akaniambia usirudi tena kule ulikoenda kufanya ile huduma kule Kondoa. Ukienda kule Chemba, ukienda angalia kitakachokutokea. Nikaona nafanya huduma nimemaliza, nikakimbizwa na jeshi la watu. Watu wengi kweli. Lakini wakati nakimbizwa wanataka kuniua, nikamwona Askofu Elibariki Sumbe yuko kule juu kule mawinguni kule, anakemea, anasema kama, yani anakemea. Wakaniachia. Wakaliponiachia nikakimbia, nilitoroka. Yani tuliondoka. Unajua ukikimbia kwenye ulimwengu wa roho unaenda mbali sana. Nilitoroka tukaruka makorongo, wakaniachia. Nikasema sintaenda, lakini hii jambo sijaelewa vizuri. Nikarudi kwenye maombi. Niliporudi kwenye maombi nikamwambia Mungu, sijaelewa hii jambo. Naona kweli mtumishi wako yuko juu na umenisaidia kwenye hili jambo. Nikasema ndio madhabahu ambayo inatakiwa nikutumikie nifike kwenye hatima yangu nini? Mungu ni wa mafumbo. Nikakaa tena kwenye maombi. Nikarudi kwenye maombi. Niliporudi kwenye maombi, wakati naomba, watu wakanijia, watu 6. Wakaniambia tumekuja kukuua kwa sababu umeleta vurugu kwenye anga letu. Ulimwengu wa roho sina ujanja. Nikaona kabisa, nikajipima, nikajiangalia, sina ujanja, wataniua. Wakaniambia sali sala ya mwisho tukumalize. Nikasema sawa, kama mmenipa sala ya mwisho. Akasema lakini kabla hujasali sala ya mwisho tuna swali. Nikasema ulizeni. Wakasema uko chini ya madhabahu gani? Unatumika chini ya madhabahu gani? Nikataka kutamka dini yangu, lakini nikaona sauti inanisaidia kwa ndani. Inaniambia ukisema dini yako umekwisha. Nikasema sasa nikisema dini ya Elibariki Sumbe nitasema nimekuwa muongo. Nikasema bwana nitakuwa muongo nikisema niko Vuka Yordan nitakuwa muongo, maana mimi sijajiunga na Vuka Yordan. Nikasikia ile sauti inaniambia siku moja nilikuongoza ukatoa sadaka kwenye sadaka, ukatoa sadaka kule Ngaramtoni. Ulishajiunganisha, wewe ni wavuka Yordan. Sema mimi ni wavuka Yordan. Nikasema ile sauti kwa nguvu mpaka nikaamka, nikasema mimi ni wavuka Yordan chini ya Elibariki Sumbe. Wale watu walibingirita kwa kuanguka, wakatoweka, wakaondoka, wakasambaratika. Baada ya hapo nikachukua hatua, nikamfuata askofu na tukaongea, na baadaye akanipa maelekezo.
Na baada ya kunipa yale maelekezo, nikayafuata yale maelekezo, nikajiunga na madhabahu ya Vuka Jordan. Mpaka sasa namtumikia Mungu chini ya madhabahu hii na namuona Mungu. Sehemu ya kwanza imeisha. Sehemu ya pili, baada ya kujiunga nilikuwa nasumbuliwa na mizimu. Na kumbuka mizimu haikuwa imeisha. Haikuwa imeisha kabisa. Ila ilikuwa imetulia kwa sababu ya madhabahu. Sasa nilipopata mafundisho nikaanza kuomba maombi yanaye ambayo tayari nimeyasikiliza kwa askofu wakati Mungu anamtumia anapofundisha, na kufuatilia pia kwenye mtandao na kuja kwenye semina mbalimbali. Ukweli Mungu akaniambia atanitoa kwenye mizimu. Na ilikuwa inataka kuniletea mauti. Mizimu sasa ikawa ni hatari sana kwangu. Inataka kuniletea mauti. Kila wakati nataka kuniletea mauti. Ni mashambulizi ambayo sio ya kawaida. Na huduma haiongezeki. Yani ikawa yani ni ngumu sana kazi ya huduma. Na baada ya Mungu kuniambia atanifungua, sikujua ni kwa namna gani. Maana nilishahangaika huko nyuma wakati nilikuwa mjinga huko, nilishahangaika na najaribu hata kutoa sadaka, nasema nilikuwa najua kweli mizimu inanisumbua, lakini natoa sadaka kila mahali. Natoa hapa, inapata nafuu, inarudi, nafanya hivi, toa, natoa, lakini hakuna. Hasa baada ya kupata mafundisho nikawa nimeomba Mungu akanielekeza. Sababu nilishatoa sana sadaka. Mungu ni wa ajabu. Nikamwambia Mungu, nipe hata sadaka nitakutolea Mungu. Lakini mwisho wa siku akanimlilia sana Mungu. Mwisho Mungu akaniambia nitakuja. Nikasema Mungu utakuja kwa njia gani? Akaniambia nitakuja kupitia mtumishi wangu Elibariki Sumbe. Nikija mambo yote yatakwisha na mizimu itatoroka, itaondoka. Nikabaki na mshukuru Mungu. Mkutano wa Singida ilikuwa mwaka juzi. Mkutano wa Singida. Nikawa nasubiri sasa. Na Mungu hajaniambia toa sadaka. Mungu akaniambia nitakuja. Nikikanyaga hapo imekwisha. Nikashikilia, nikasema asante, hii ni neno lako, ninakusubiri. Nikaendelea kushukuru. Nikakaa namsubiri. Nikamwambia na siku ukija kile kitakachokuwepo ndio nitakachokupa. Hajaniambia, lakini mimi nikamwambia nitakupa hicho itakachokuwepo. Na yeye hajaniambia chochote, lakini akaniambia nikikanyaga tu imeisha. Nitakuja kupitia mtumishi wangu. Nikawa nasubiri. Mkutano huu wa Singida, mkutano ukaisha kwa siku ya Jumatatu, askofu anarudi Arusha. Kweli nikamwona Yesu amekuja akiwa ndani ya mtumishi wake, na akafika pale kanisani, na kabla hajaja usiku nikaonyeshwa ng'ombe weusi na mandama na mapunda wamechomoka kutoka kwenye ardhi. Wakichomoka wanageukiana, wananusana, wanatoroka. Wakitoka tena wengine wanageukiana, wananusana, wanatoroka. Nikasema leo kuna kitu kitakuwa kimeeleweka. Na kweli asubuhi askofu akatia timu akafika mpaka hapo, nikajua imeisha. Na ni kweli kuanzia hapo askofu alipofika pale kila kitu kilikwisha, na nilimuona Mungu kwa namna ya tofauti. Yaani sikujuaga kama Mungu yukogo namna hiyo pamoja na utumishi wangu wote, lakini nilimuona Mungu. Baada ya hapo kila kitu ilikwisha.
Amen.
Nilimuona kwa namna ya tofauti, nikaona Mungu anaanza kuliongeza kanisa, na Mungu akaanza kunitumia watu wa mizimu pia kanisani wanafunguliwa, watu wanaponywa kwa viwango vikubwa. Lakini baada ya hapo nikaona Mungu ananibariki, na Mungu alinibariki. Mungu akanipa nyumba yangu. Nyumba yangu imekaa miaka 9. Nyumba imekaa kwenye mlingoti. Mlingoti ya kulaza, nyumba tu sijapiga lenta, nilipojenga tu ukuta nikalaza milingoti hivyo miaka 9 napata hela nafanya hivi, lakini nimeshindwa kujenga nyumba. Na ukiangalia maisha ya kwetu kuanzia mkubwa hadi mdogo, maisha yanafanana, wote tuko kwenye milingoti. Sasa watu wanaongea wanasema yeye kama ni mchungaji anajifanya anaomba omba, eh? Kwa nini asijenge basi nyumba? Kwani huyu Mungu asimjengee nyumba? Naumia, lakini nasema
Kwa hiyo kutoka hapo ukajenga nyumba.
kutoka hapo Mungu akanisaidia, Nilijenga nyumba mwaka jana, baada ya wewe kukanyaga mwaka juzi, mwaka jana nikajenga nyumba kirahisi, na Mungu akaniambia mwaka huu sasa jenga nyumba. Nikajenga nyumba kiurahisi sana, nyumba kubwa ya heshima nzuri, ni pale kijijini, ni kati ya manyumba chache, nyumba yenye kila kitu, ina sitting, ina dining, ina jiko, room tatu, nyumba kubwa ukipita pale barabarani.
Hongera.
Ni nyumba ya heshima kwenye kijiji kile cha Maskarota.
Hongera.
Wakasema jamani, si tumewaambiaga ameingiaga Freemason, si mmeona? Nikasema semeni, hata mkisema ni Yesu ndio aliyenipa hii nyumba.
Na kanisa ukajenga, maana nimeona ilikuwa naenda Mwanza, niliona umejenga.
Ni kanisa ndio ilitangulia baba.
Kanisa limetangulia.
Maana niliahidi kwamba Mungu ukianza kunibariki naanza na kanisa.
Na kanisa liko tayari.
Kanisa lilikuwa tayari kuanzia mwaka juzi tukamaliza.
Hongera sana.
Baadaye nyumba ikafuata. Baada ya hapo Mungu akanifanikisha, akanipa pia na ng'ombe.
Haya.
Na ilikuwa nikifuga ng'ombe wanakufa, hata kufa tu. Hata mbuzi hata kufa tu, lakini Mungu amenipa ng'ombe pia, ninao ng'ombe. Na pia nimenunua ploti. Na pia kule tunalima na mashamba nachukua rehani sasa na mimi.
Haya. Haya. Hebu mpe Yesu makofi wewe. Barikiwe pastor.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu hii ambayo Mungu amenipa madhabahu sahihi.
Amen. Mpe Yesu makofi kabisa.
Asante sana askofu, asante sana baba.
Asante sana. Mungu akubariki na hongera sana. Na kila mtu ambaye vitu vyake huwa vinakufa havitakufa tena, vitastawi.